Karibu Tuzo Online.
Ndiyo, ratiba za mashindano ya CAF Shirikisho na Champions League zimetoka. Unajua Tanzania tutakuwa na timu 6 katika michuano hii, Zanzibar wakiwa na timu 2 huku bara tukiwa na timu 4. Sisi tunakuletea kwa kina wapinzani na ratiba za timu zote za Tanzania kwenye mashindano haya. Tuanze na kombe la shirikisho kabla hatujaenda kule klabu bingwa kwa Kurwa na Doto, Simba na Yanga. Katika kombe la shirikisho, Azam FC itaanzia nyumbani dhidi ya Horseed Sports Club ya kule Somalia katika mchezo wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hapo endapo itafuzu basi itakutana na Pyramids FC ya nchini Misri inayoanzia raundi ya pili. Lakini pia wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano hiyo, Biashara United, wao wamepangwa kuanzia ugenini dhidi ya FC Dikil ya pale Djibouti, na endapo ikipenya basi itakutana na mshindi kati ya Hai Alwad Nyala ya Sudani na Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa upande wa Zanzibar, Mafunzo FC itakipiga dhidi ya GD Interclub ya Angola, na endapo ikifuzu basi itakutana na mshindi kati ya CFFA na Kabwe Warriors ya Zambia. Raundi ya awali itapigwa kati ya Septemba 10 hadi 12 mwaka huu na marudiano itakuwa ni Septemba 17 hadi 19 mwaka huu. Raundi ya kwanza ni Azam vs Horseed, Dikil vs Biashara United, Mafunzo vs GD Interclub. Lakini raundi ya pili ni Azam kati ya Horseed vs Pyramids, Dikil na Biashara vs Hai Alwad Nyala na Ahli Tripoli, Mafunzo GD Interclub vs CFA au Kabwe Warriors. Lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa sasa, Yanga wao wataanza na wa Nigeria. Yanga imepangwa kuanzia nyumbani dhidi ya Rivers United ya Nigeria katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League msimu wa 2021 2022, na kwa mujibu wa draw iliyofanyika hapo jana, mechi ya kwanza itapigwa kati ya Septemba 10 hadi 12 nchini Tanzania na mechi ya marudiano itakuwa ni kati ya Septemba 17 hadi 19 nchini Nigeria. Sasa endapo Yanga watawatoa Rivers, wao watakutana na mshindi kati ya Fasil Kenema ya Ethiopia au Al Hilal ya pale Sudan. Kwa upande wao Simba, wao wataanza raundi ya pili ya hatua ya awali ambapo watasubiri mshindi kati ya Jwaneng Galaxy ya Botswana au DFC Emi Arrondissement kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Simba wataanzia ugenini kati ya Oktoba 15 na 17 na kurudiana nyumbani kati ya Oktoba 22 hadi 24 mwaka huu. Lakini pia mshindi wa jumla atakuwa ametinga hatua ya makundi. KMKM ya Zanzibar itaanzia nyumbani dhidi ya Al Ittihad ya Misri na endapo itafuzu itakutana na Esperance ya Tunisia ambayo inaanza raundi ya pili. Sasa kwa nini Rivers walipata nafasi klabu bingwa Afrika msimu huu? Rivers walifanikiwa kufuzu kucheza CAF Champions League mbele ya Enyimba licha ya kupoteza mechi ya mwisho ya msimu dhidi ya Sunshine Stars kwa bao 1-0, hali iliyowafanya wamalize kwenye nafasi ya 6 katika ligi ya Nigeria. Sasa licha ya siku hiyo ya mwisho msimamo kusomeka hivyo, mambo yalikuja kuwa tofauti, kwani hawa Rivers United walizawadiwa pointi 3 na mabao 3 na kamati ya maadili ya shirikisho la soka la nchi hiyo. Hali hiyo ilitokana na timu ya Jigawa Golden Stars kuchezesha mchezaji ambaye haruhusiwi wakati timu hizo zilipokutana kinyume na sheria ya uendeshaji wa ligi ya Nigeria. Kwa hiyo ikawafanya Rivers wapande mpaka nafasi ya pili nyuma ya klabu ya Akwa United na mbele ya Enyimba kwa utofauti wa mabao, na hivyo wakapata nafasi ya kushiriki CAF Champions League. Ngoja nikuchimbie kidogo historia ya hawa Rivers United. Rivers United Football Club au AKA yao wao wanajiita Pride of Rivers, yani fahari ya eneo la Rivers, ni klabu ambayo inapatikana eneo la Port Harcourt, eneo la Rivers State, jiji la 5 kwa ukubwa nchini Nigeria, huku ikishiriki ligi kuu ya nchi hiyo. Timu hii iliundwa kwa muunganiko wa klabu mbili za Sharks FC na Dolphins FC mwaka 2006. Unajua kwa nini ilikuwa hivyo? Timu hizi zote mbili zilikuwa zinamilikiwa na serikali ya eneo hilo la Rivers. Sasa baadaye ikatokea timu hizo kukumbwa na ukata wa fedha. Hali hiyo ikapelekea Sharks kushuka daraja mpaka ligi daraja la kwanza, ilikuwa ni mwaka 2015, Lakini pia msimu huo huo ndugu zao Dolphins wakaponea chupuchupu baada ya sare ya 2-2 siku ya mwisho kabisa ya ligi. Kwa kuwa mmiliki ni mmoja, jamaa wakaona isiwe tabu, ndugu wakaungana na kuunda hao wanajeshi ambao watakuja kuvaana na Yanga. Uwanja wao wa nyumbani unaitwa Yakubu Gowon, zamani ukijulikana kama uwanja wa Liberation, na una uwezo wa kubeba mashabiki au watazamaji zaidi ya 30,000. Kocha wao anaitwa Stanley Eguma ambaye alianza kazi ndani ya timu hiyo Mei 1, 2017 na mpaka sasa ndio kocha aliyedumu muda mrefu zaidi katika klabu zinazoshiriki ligi kuu ya Nigeria. Na mpaka sasa Eguma ana miaka 4, miezi 3 na siku 12 ndani ya timu hiyo kama kocha. Sasa endapo Yanga ikivuka kiunzi hicho, watakutana na Fasil Kenema kutoka Ethiopia au Al Hilal kutoka Sudani Kusini, nao tutakuja kuangazia hapa siku ikifika. Nikumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.